Shalom, shalom, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Ninaitwa Pastor B.a. Laurent kutoka Mikocheni. Mahali hapa tunamtumikia Mungu eneo la Mikocheni, na leo nimekuja na habari njema sana. Nimekuja kukuletea neno la Mungu ambalo linaweza likakubadilisha maisha yako. Na wewe ambao unanitazama, usisahau kusubscribe ili uwe familia moja ya Pastor B.a. Laurent. Nataka nikwambie masomo hayo utayapata kila wiki. Kila wiki ni kila siku tunatoa masomo mapya ili uweze kuyapata haya masomo, na kuomba sana usubscribe channel yetu na usikuwa makini wewe ulioko Marekani, ulioko Uingereza, unayenifuatilia, ulioko Kenya, Mungu akubariki sana. Endelea na ungana nami katika somo hili ambalo linasema kwamba nilicho nacho ndicho nachokupa. Ujumbe wangu wa leo unasema nilicho nacho ndicho ninachokupa. Nilicho nacho ndicho ninachokupa. Kinatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa kwanza hadi wa 10 na kuendelea, unaweza kusoma na kuendelea. Lakini nataka nikwambie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 6. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete kutoka tumboni mwa mamaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana akiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Mstari wa 4, na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tazama sisi. Mstari wa 5, akamwangalia akitarajia kupata kitu kwao, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho ninachokupa. Hilo ndio linatoka katika somo langu katika sura ya 3 na mstari wake wa 6 Yohana, Biblia, nilicho nacho ndicho ninachokupa. Sikiliza nikwambie ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, chochote kile katika maisha mtu anakupa kile alicho nacho. Mtu utamuomba na atakupa kile alicho nacho. Inategemeana sana katika maisha uliyemuomba ana kitu gani cha kukupa. Kuna watu wamewaomba watu ambao hawana kile kitu, ndio maana wamesema kwamba mimi sina. Lakini nataka nikwambie, mtu hutoa kile alicho nacho. Sikiliza, kama unafanya mabaya ndani yako utatoa vitu visivyofaa. Lakini tumesoma Biblia katika Yohana na mstari wake, sura ya 3 na mstari wake wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema yapata saa 6 Yohana na Petro ilikuwa ni desturi yao majira ya saa 6 kwenda kusali hekaluni. Lakini cha ajabu sana katika siku hiyo wakakutana na mtu mmoja uwekwa pale hekaluni kuomba sadaka. Biblia inasema wale watu huwa wanampeleka, wanamtoa nyumbani na kumpeleka hekaluni, na matarajio yao makubwa yalikuwa ni kwamba apewe sadaka. Sikiliza nikwambie, kuna kitu ambacho unaweza kutarajia katika maisha na mtu asikupatie unachotarajia. Inawezekana kuna mtu una matarajio makubwa kabisa ya kwamba nikienda kwa mtu fulani atanipa pesa kwa ajili ya mtaji, lakini unapoenda kwake anakupa idea ya kazi, na hicho ndicho ambacho amekupa, na hicho kitu ndicho anacho. Anakupa kile ulicho nacho, kile alicho nacho ndio anakupa, ambacho hana hawezi kukupa. Lakini Biblia ambayo nimesoma anasema huyu kiwete anatarajia kupata fedha kutoka kwa Yohana na Petro. Sikiliza, katika kuomba ni kama desturi yake. Sikiliza, kuna maisha unaishi kama ni desturi, unatarajia kupata kitu kingine. Inawezekana umekuja kwa Mungu kuomba mahitaji yako, umekuja habari ya kupata Kazi, lakini Mungu anakuja, anakutaka wewe, anakutaka agange moyo wako. Inawezekana umekuja kwa Mungu una matarajio makubwa kabisa, Mungu ataniponya, lakini Mungu anakutia moyo. Kuna wakati unaenda kanisani kabisa unasema lazima nikaponywe hii kansa, lakini ukifika kanisani unakutana na neno tofauti na lile ambalo hujategemea wewe mwenyewe. Unapokea kitu cha tofauti, pengine unapokea nguvu ya Mungu kupita kawaida, lakini kansa inabaki pale pale. Sikiliza nikwambie, kile mtu alicho nacho ndicho anaweza kukupa. Biblia inasema huyu kiwete anategemea, anatarajia kupata kitu kutoka kwao katika mlango na hekalu pale. Katika tena Biblia imesema mlango mzuri uitwao mzuri akiomba. Sikiliza nikwambie, pamoja inawezekana umeomba vitu vingi haujapewa, mtu anakupa kile ambacho alicho nacho. Sasa anaposema habari, anaposema kwamba tunaomba, Petro na Yohana anasema sisi hatuna. Hey, tena wanakuwa ni waungwana kumwambia mlemavu sisi hatuna pesa. Anasema kwamba sisi hatuna dhahabu. Wanakuwa wakweli, wanamwambia yule mlemavu. Yule mlemavu anashangaa, mbona hawa wanakuja kanisani alafu hawana pesa, hawana dhahabu? Ni jambo gani hili ambalo wanataka kunipa? Sikiliza nikwambie mtumishi wa Bwana, inawezekana umeomba kitu kingine ukapewa kitu kingine. It does not matter. Na kutaka nikwambie, Mungu anacho kitu ambacho anakupa kile ambacho wewe hauna. Jicho lako linapoangalia, jicho lako linapoona na la Mungu ni tofauti sana jinsi anavyokuona wewe. Inawezekana umekuja kwa Mungu ukitegemea na ukitarajia utapata kitu kingine, lakini amekupa kitu kingine. Usijali. Huyu kiwete anategemea atapata fedha na dhahabu, lakini jibu ambalo anaambiwa sisi hatuna fedha wala dhahabu. Sikiliza, come on. Watu wengi hawajui kusema kitu sina katika dunia hii. Mtu leo anaweza kujikakamua na akadanganya. Ndio maana Wakristo wengi wanadanganya. Hawezi kusema sina. Sikiliza, unaposema kitu hauna, nalo ni jibu. Unapomwambia mtu sina pesa, nalo ni jibu. Anaposema kwamba jamani, mimi nahitaji 50,000, kumwambia kwamba sina, hilo nalo ni jibu. Usilazimishe kutoa kitu ambacho hauna. Mwambie, jifunze kusema hapana, nalo ni jibu. Leo mtu anaweza kukuahidi, anakuahidi, mtu amekuomba hela anakuahidi nitakupa kesho, na huku anajua kabisa hana uwezo, hana wa kukupa uwezo, hana wa kutoa hiyo pesa, lakini anakuahidi uongo. Sikiliza, ninawapenda kina Petro na Yohana, wakasema sisi hatuna fedha na sisi hatuna dhahabu. Kiwete anasema anashangaa. Kuna wakati lazima useme sina pesa. Kuna wakati lazima useme hapana, sikutaki. Usikae na mtu ambaye haumpendi, mwambie sina na mwambie sitaki. Kukataa nalo ni jibu. Usikubali kila kitu. Mitume wanasema hatuna fedha na hatuna dhahabu, lakini hiki tunachokupa, hey my God, anasema hiki ambacho nataka nikupe, hiki nilicho nacho nataka nikupe. Kile alicho nacho anatoa kile alicho nacho. Sikiliza nikwambie, sijui lini umetoa ulicho nacho. Kuna wengine hauna, ametoa kile alicho nacho. Anasema kile nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Hicho ni nini alichokuwa anazungumza? Kile nilicho nacho ni kile alichokipokea katika Matendo ya Mitume 1 sura ya 1 na mstari wa 8, anasema mtapokea nguvu akijawajilia Roho Mtakatifu. Petro alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu katika sura ya kwanza. Walienda gorofani kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hicho kitu ndicho alichokuwa nacho. Hakuwa na fedha, hakuwa na dhahabu, lakini alikuwa na Roho Mtakatifu. Ndicho anampewa, ndicho alichokuwa anajivunia. Wewe ndugu yangu unajivunia nini? Unajivunia magari? Unajivunia kitu gani? Jivunie kuwa na jina la Yesu. Ukimpata Mungu umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata vyote. Ukimpata Roho Mtakatifu umepata. Anajivunia alichopokea, ile nguvu. Biblia inasema mtapokea nguvu akiisha wajilia Roho Mtakatifu.
Na Yohana walikuwa wanajivunia ile nguvu. Walikuwa hawana pesa, hawana dhahabu, lakini walikuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu, walikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hawa watu walikuwa wamejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukisoma katika Matendo sura ya 2 na mstari wake ule wa 4, Biblia inasema wote wakajawa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Come on. Walipokea nguvu wakaanza kunena kwa lugha. Ile lugha ndio alikuwa anajivunia. Anasema mwanangu, sina pesa, sina dhahabu. Mwanangu, sina hivyo unavyoniomba, lakini nina Roho Mtakatifu. Brother, sikiliza nikwambie, unaweza ukanitazama hapa na unavyoniangalia hapa, unasema mchungaji, nina nini cha kukupa? Come on, nina Roho Mtakatifu, ninakupa. Nataka nikupe Roho Mtakatifu. Hey, hey. Biblia inasema hiki ninachotupa, mstari wako ule wa 6 unaweza kusoma pale. Anasema katika mstari wake sura ya 3 na mstari wa 6 kitabu cha Yohana. Biblia inasema lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Nini alichokuwa nacho Petro anaposema sina dhahabu, sina pesa? Nini? Alikuwa na Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu alipataje? Katika Matendo 1 sura ya 1 na mstari wake wa 8 anasema mtapokea nguvu akishawajilia. Na katika sura ya 2 ya Matendo ya Mitume mstari wa 4 wakajazwa na Roho Mtakatifu, kila mmoja akaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo ndio maana walikuwa na uwezo wa kumwambia kile nilicho nacho, kile walicho nacho ndani ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Wakamwambia simama, simama uende kwa jina la Yesu. Lakini nguvu gani iliyomsimamisha pale? Ni uwezo, nguvu ya Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie, ukijawa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, una kitu chochote. Unaweza ukakosa mali, unaweza ukakosa dhahabu, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu una uwezo, una nguvu ya kusababisha mambo yatokee. Ukiwa na Roho Mtakatifu una uwezo wa kusababisha pesa zitokee. Ukiwa na Roho Mtakatifu una uwezo wa kuponya magonjwa, wa kumwambia mlemavu, wakamwambia simama uende. Jambo la pili, kile walicho nacho walikuwa na jina la Yesu. Petro na Yohana walikuwa na jina la Yesu. Sikiliza, ulikuwa na nini wewe? Wewe una nini? Una magari, una nyumba, una fedha, una mtaji. Wenzako hawakuwa na hivyo vitu. Wenzako walijivunia jina la Yesu. Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Ukiwa na jina la Yesu Kristo, yote ni ngome imara. Biblia inasema tumepewa jina lipitalo majina yote, nalo ni jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, kuna majina mengi duniani. Kuna mitume wenye majina, kuna manabii wa majina, kuna wachawi na mizimu wenye majina, lakini sikiliza nikwambie, kuna jina lipitalo majina yote, nalo ni jina la Yesu. Petro na Yohana walikuwa wanamwamini jina la Yesu, ndiyo maana akamwambia bro, simama. Kiwete, simama kwa jina la Yesu. Alikuwa ameliamini jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, ukiliamini jina la Yesu, utasa unaondoka. Ukiliamini jina la Yesu, kansa inaondoka. Ukiamini jina la Yesu, wachawi hawakusumbui. Ukiliamini jina la Yesu, maana yake ni jina la Yesu ni zaidi ya ukimwi. Jina la Yesu ni zaidi ya kansa. Petro na Yohana waliliamini jina la Yesu. Ndio maana kiwete alimwambia simama kwa jina la Yesu Kristo. Walichonacho kina Petro, walikuwa na vitu viwili. Petro na Yohana walikuwa na vitu viwili. Ya kwanza, walikuwa wamejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, sawasawa na kitabu cha Matendo sura ya 1 mstari wa 8. Anasema mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu. Na katika sura ya 2 na mstari wake wa 4 katika Matendo ya Mitume anasema wakajazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha kwa kadri wa Roho Mtakatifu alivyojaliwa. Hizo nguvu ya walichonacho, kitu cha pili kingine ni jina la Yesu. Wewe una nini ulicho nacho? Sikiliza kijana mwenzangu, na wewe mama unayenitazama. Inawezekana huna gari, inawezekana huna majumba, inawezekana huna ufahari wowote. Sikiliza, kuwa na Roho Mtakatifu na uwe na jina la Yesu, utatoboa. Maisha yako yatakuwa marahisi. Ukiwa na Yesu na ukiwa na Roho Mtakatifu, maisha yako yanabadilika. Changes. Kina Petro na Yohana walikuwa na jina la Yesu, walikuwa wamejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Dunia walipindua, dunia walipindua nyakati zile, walipindua wachawi, walisalimu amri. Kwa sababu gani? Walikuwa na Roho Mtakatifu na Yesu. Sikiliza bro, inawezekana una gari, lakini kama hauna Yesu Kazi bure. Inawezekana una nyumba, kama huna Yesu ni kazi bure. Inawezekana una mtaji, lakini bila Yesu kazi bure. Kuna wenzako wana majini, kuna wenzako wana mizimu, kuna wenzako bibi zao ni wachawi. Wewe una nini? Wewe una nini? Hauna pesa, hauna shetani, hata Yesu hauna. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, na Mungu atakubariki. Atakubariki. Alicho nacho ndicho nachokupa. Na mimi leo katika siku ya leo nataka nikupe habari za Yesu. Wewe ambaye hujampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hebu nifuatishe maneno haya, umpokee Yesu hapo hapo. Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyoonekana. Hiyo ndiyo imani. Hapo hapo ulipo Yesu anaweza akaja kwenye nyumbani mwako pale unapoishi. Funika macho niombe na wewe. Sema, e Bwana Yesu, nifuatishe maneno haya. E Bwana Yesu, nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, naomba unipe neema ya kushinda dhambi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mwanao huyu aliyekupokea katika siku ya leo. Naomba ukamhifadhi, ukambariki na ukamsaidie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe neema tena ya uwezesho wa kushinda dhambi. Yesu, fanya makao kwake katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen. Sasa wewe hapo tayari Yesu naye. Tafuta kanisa la watu waliokoka wakufundisha habari ya kumjua Yesu zaidi, ili Yesu aanze kukupa ule uwezo wa kushinda dhambi. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe channel yangu. Hakika yake Mungu atakuponya. Amen.